Hiyo ni
Hivi Elie Mpanzu akiwa kwenye kwa sasa hivi unavyomuona na kipindi kile Simon Msuva yuko kwenye prime time yake ile anakiwasha kwelikweli.
Prime alikuwa mashine nyingine.
Unaambiwa uchukue mmoja.
Hiyo Prime ya Msuva ilikuwa ni kitu kingine kabisa.
Kwani prime ya Elie Mpanzu ilikuwa wapi?
Si ndio hii?
Hapana, hii sio prime ya Elie Mpanzu.
Hapana.
Yeye mwenyewe anakuambia.
Kwamba Elie Mpanzu hajawahi kucheza mpira sehemu nyingine sema
Yaani Mpanzu,
Wewe na yani hiki si ndio kiwango bora cha Elie Mpanzu ambacho tunakiona sisi.
tunahitaji hii miaka miwili akimaliza ndio tunaweza kufananisha sana Simon Msuva.
Hatutaki kumfananisha kwamba eti ubora wa kufananisha hivi. Yaani tunazungumzia tu kwamba yaani kwa umenielewa Liamwe?
yani hata currently. Mimi nishakuelewa kwa huyu anamzungumzia kwamba Msuva yule kwenye ubora wake
Mimi nishakuelewa sasa hivi.
Na Elie Mpanzu kwa sasa unavyomuona.
na Elie Mpanzu.
Msuva alikuwa mashine.
Ni kama amekumbusha, yani sio kufananisha, ni amekumbusha kile ambacho
Unajua Msuva? Msuva alikuwa noma sana.
Ile ilikuwa hatari nyingine.
Ila ni nyinyi sasa ambao mna hapo
Kwanza alikuwa anakimbia sana.
Msuva ubora wake mkubwa ni kwenye finishing.
ni Alex sasa.
Kwenye finishing chance yake ni so nyingi sana, yani hahitaji kuwa na majaribio mengi akupatie.
Sema Kevin Msuva na yeye nafasi nne yani mpaka labda sita fulani hivi ndio unakuta.
Msuva Kwenye siku za hivi karibuni, sio kwa wakati ule.
Washambuliaji ndivyo jinsi walivyo.
Wewe kwa wakati ule Msuva mpaka anakuwa mfungaji bora.
Kwa wakati ule. Kwenye siku za hivi karibuni ya sawa anapata hizo nafasi kwa
Hey.
Kwa kipindi kile ilikuwa ni nafasi chache sana kutoka.
sababu kiwango pia kinapungua kadiri ya muda unavyozidi kwenda.
Ila kwangu mimi tangu nilivyoanza kuona mpira kwangu mimi, yani ufahamu hapa Tanzania, sio kwamba nawakosea heshima wachezaji wengine,
Kwani kumkubali mchezaji mmoja sio shida kaka.
Sio shida.
ni wana kiwango
Sio shida.
Hata
bora. Yani Msuva one of the best, Okwi one of the best, sijui wakina Miquissone, Bernard Morrison one of the best, Tuisila Kisinda, GZ Ducapel.
Mpanzu kwa
We.
Lakini Ducapel,
Chelsea Ducapel unamweka kwenye kundi gani?
Unaacha kumweka mtu kwenye hiyo list.
Tuisila.
Morocco, Kisinda, si mawinga walokupita hapa.
Mpanzu katika swala la intensity na burudani ya mpira kidogo anaweza kafikia level za Mrisho Ngassa.
Kwa sababu mtu kama kwa sababu katika
Unajua kuna wachezaji, ngoja nikwambie kitu kidogo.
Maisha hapana.
mafanikio ya Yanga, mafanikio ya Young Africans, ukienda kwenye kitabu cha mafanikio ya Young
Mrisho.
Substitution ni dakika ngapi waliokuja nayo?
Africans, dakika kama 5 hivi.
Yaani mimi naona kwamba kuna wachezaji wamekuja kucheza mpira Tanzania kwa bahati mbaya tu.
5.
Yaani kwa mfano Jesus Moloko, Sweet la Kisinda.
Hapana. Hapana.
Kwa bahati mbaya, Tuisila.
Yaani wamekuja kipindi ambacho
Hapana.
Hakuna wachezaji.
hakuna wachezaji.
Hapo sawa. Mimi naungana na wewe. Chelsea Ducapel.
Lakini pia mtu kama Morocco nadhani amekuja tayari ndo kama vile soka lake lina ya, yani kuna Morocco ule kwenye ubora wake yani. Umeona, ambaye Morocco ulikuwa uwezo kumpata tena. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao sisi wanakuja hapa, yani wameshacheza huko, wameshatumika sana huko. Yani kwa mfano Simba kumpata Ngoma, ni Ngoma ambaye ameshatumika sana, lakini ndio huyo anamalizikia ubora wake.
Jua la jioni wanaita.
Kwa hata kwa mfano Simba kumpata huyu Elie Mpanzu, yani ni kama vile bahati. Umeona, kumpata Elie Mpanzu ni kwa sababu tu ya issue yake. Kwa hiyo mimi nilichotaka kusema ni kwamba kwangu mimi binafsi na heshima winga wote ambao wamekupita hapa, lakini Elie Mpanzu ana vitu vingi kwa zidi mawinga wote ambao wamepita, wakina Miquissone, sijui Bernard Morrison. Elie Mpanzu ni one of the best, yani ana vitu vyake special.
Kwa hiyo Gervas, ukisema Simba ni bahati kumpata Mpanzu, kwa maana hawastahili kuwa naye.
Umeona? Hapana, yani ninavyosema kwamba wamepata bahati, yani kwamba isingekuwa ni issue yake kule Belgiji kufeli, ina maana wasingempata Elie Mpanzu, na ndio maana ukifuatilia sakata lake Simba ameshaenda muda mrefu sana kumfuatilia wapi Elie Mpanzu, akawa anafanyaje anafeli. Lakini sio Simba tu, hata Yanga pia nao wameshaenda kule kumfuatilia, lakini wafanyaje wakafeli. Kwa issue ya kule kwenda kuzingua Ubelgiji kwenda ikawapa fursa Simba kumpata Elie Mpanzu. Kwa ni kama vile bahati.
Au sababu sio ile Elie Mpanzu ni?
Umeona?
Mimi nafikiri kwangu mimi Elie Mpanzu siwezi kumfanyia hata na Luis Miquissone. Unajua Luis Miquissone, unajua mashine ile.
Hata kwa Elie Mpanzu bado.
Hata kwa upande wangu mimi kwenye prime ile, kwa upande wangu mimi
Sijui kama kila mtu anaonaje, lakini kwangu Miquissone alikuwa the
Bro.
sawa, tusibishane sasa.
best kuliko Elie Mpanzu.
Kila mtu anatoa maoni yake. Wewe umetoa ya kwako tumekusikia. Mbona ubishane?
Yasin.
Kila mtu anabaki na maoni yake.
Wewe umetoa ya kwako tumekusikia.
Yasin. Yasin.
Alex katoa ya kwako, lakini wewe unataka tubishane.
Elie Mpanzu ni quality ya kucheza Europe.
Sawa. Si wewe umemaliza?
Elie Mpanzu timu yoyote atakayoenda hapa Afrika anacheza. Miquissone ameenda kustruggle Al Ahly.
Subiri basi, mimi sijakwambia.
Miquissone ameenda kustruggle Al Ahly.
Sawa.
Elie Mpanzu akienda Al Ahly anaanza moja kwa moja kwenye ile timu.
Sawa. Sasa mbona unataka sisi tuzungumze?
Kwa sababu naona kama vile unataka kutoka nje.
Wewe umezungumza ya kwako.
Ndio.
Mimi kwa upande wangu mimi Elie Mpanzu na Luis kwenye prime, mimi naondoka na Luis Miquissone.
Bro. Bro.
Sasa si maoni yake tu, si maoni
Si maoni yangu mimi.
Yani tunakuja skills wise,
yake.
Mimi nimeona hivyo vyote mimi nimeviona, lakini kwangu mimi wewe si unatoka na Elie Mpanzu.
take-ons, movement, position, ay ay ay. Yule ay ay ay.
Sasa tukatubishane kaka, lete substitution nasema.
Yani Miquissone na Elie Mpanzu kitu ambacho wanafanana ni ile shooting ability, ile ambidextrous, kupiga kushoto na kulia.
Twende bwana kwenye substitution. Twende kwenye substitution.
Bana, substitution leo tumwache sasa Elie Mpanzu, Prophet Kibisawala, tugusie huku kwenye substitution. Ni mwendelezo wa michezo wa finali, nusu finali kuingia finali kwa ukanda wa mashariki pamoja na magharibi. Leo kulikuwa kuna mechi kali sana alfajiri. Leo ni mechi ambayo nilitazama kwa umakini kuangalia ni kwa namna gani Minnesota Timberwolves ama Warriors wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kusonga mbele, lakini nilikuwa nazungumza hapa tangia awali nikasema Warriors msimu huu wanaweza kuwa katika wakati mgumu sana. Mchezaji wao tegemeo Steph Curry ana majeraha na of course alicheza game moja tu, game 2, game 3, game 4, game 5 ameweza kukosekana, na ukweli pengo lake limeonekana. Kwa mfano mechi ya alfajiri ya leo unamuona kocha wa Warriors Steph Curry akiwa ana struggle, yani anashindwa kukata kwenye bench kwa sababu unaona kuna baadhi ya vitu vinakuwa vina miss. Na ukiangalia game ya leo Warriors wamekuwa wanafanya turnover nyingi sana, turnover nyingi nyingi, kwa maana kwamba wanapokwenda ku offense kuna nyakati wanapoteza mpira kirahisi na Minnesota wakawa wananufaika na hivyo. Kwa hiyo game imeisha kota 4, vikapu 121 kwa vikapu 110, na Minnesota Timberwolves wamefanikiwa kusonga hatua inayofuata kwa maana ya fainali, na hiyo ni mara baada ya mchezo kutamatika. Unaona hapo namna gani wachezaji wakiwa wanapongezana wa Minnesota Timberwolves wakiwa wanafurahia, Anthony Edwards, Rudy Gobert, Conley, Julius Randle, McDaniel wakiwa wanafurahia kweli kweli, kwa maana ya kwamba wameingia mara ya pili mfululizo fainali ya ukanda wa magharibi. Msimu uliopita walicheza fainali na kikosi cha Dallas Mavericks. Dallas Mavericks wakati walikuwepo Luka Doncic kabla ya kuelekea Lakers, lakini walifungwa kwenye fainali, lakini msimu huu wameenda fainali kwa mara nyingine. Kwa hiyo kongore sana kwa kocha Chris Finch kwa kuonesha ubora mkubwa, licha ya kwamba msimu huu waliondokewa na mchezaji wao mwingine muhimu Karl Anthony Towns alienda New York Knicks, lakini bado kikosi kimeendelea kuwa imara kweli kweli. Sasa mafanikio haya kuna namna tunaweza tukamsifia Chris Finch, huyu kocha Chris Finch, kocha wa Minnesota kwa namna ambavyo aliweza kutransform. Ukiangalia hawa ni wachezaji ambao wametengenezwa na kocha Chris Finch. Ukiangalia 2019 waliweza kumsaini Naz Reid ambaye mpaka sasa tunazungumza amekuwa ni mchezaji muhimu sana, lakini Anthony Edwards 2020 ni mchezaji ambaye alikuwa selected kwenye zile draft NBA akiwa ndo first overall kwenye ile namna wachezaji ambavyo wanavyokuwa drafted kutoka kwenye vyuo, kutoka kwenye college wanaelekea kwenye NBA. Kwa hiyo Anthony Edwards, mwangalie Jaden McDaniel naye alikuwa selected mchezaji wa 28.
Na.
Kwa hiyo hii ni listi ya wachezaji ambao wametengenezwa mpaka leo hii tumeiona Minnesota imekuwa ni timu tishio na hatari kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Chris Finch, kocha wa kikosi cha Minnesota Timberwolves, lakini nimpongeze sana Antiman Anthony Edwards kwa maana msimu huu amekuwa na wabiti wale mastar, amembiti LeBron James na Lakers, amembiti Steph Curry. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani kijana huyu anaonyesha kwamba atakuja kuwa ni mchezaji hatari, na mimi binafsi namtakia kila laheri kuweza kuchukua ubingwa wa NBA. Ni.